Welcome, ladies and gentlemen, to this channel. Thank you so much for your continued support always. Raila Odinga is under siege as the Luo residents now demand his removal and saying that since he had worked in the government for many years, he has never helped the Luo community. And this time round, they pledge to support Rigathi Gachagua in this 2027 election, unless Raila Odinga come out clearly and tell them which way forward. Let's watch this interview before we proceed.
Ukweli mimi kama Kidero Jasuba, mimi kutoka 2013 nimepigia Raila kura, lakini mimi hii kura yangu inaendanga hivyo, hakuna benefit yenye sijaipata, kwa sababu unapata ikifika Raila, tukishampigia kura Raila, yeye anatuambia tupige kura tuende kwa nyumba. Tukishapiga kura, yeye anawachilia kura yake. Sisi pia tumeamua raundi hii, bali Natembeya naenda, sisi tutafuata hapo, kwa sababu ukiangalia George Natembeya baada ya kupata of Nyanza anakuwa sababu tu pesa ni kazi. Mimi mwenyewe natoka Suba, mimi hata Mbadi hawezi nipatie bob, hata kunisaidia hawezi nipatie kazi. Mimi nataka kusema hivi, 2027 sisi tutachagua viongozi wenye wanatetea wananchi. Huwezi kuwa wewe umeenda kukaa kwa pesa ama wewe unafidiwa tu pesa, huwezi tetea wananchi na wananchi wanaumia. Wewe unatetea William Samoei Ruto hapa na una hata kazi. Mwenyewe unatetea William Samoei Ruto na una bado ni mwalimu wa PTA. Wewe bado hujaiandikwa, umefanya PTA 20 years. Hujaiandikwa na serikali. Wewe bado unasemanga tu UDA. Wewe mwenyewe unasema wewe ni engineer. Wewe engineer umesoma hakuna. Hakuna kazi unafanya. Kazi yako inaita tu UDA UDA. Mimi nataka niambie kitu moja. Kama wewe una benefit kwa William Samoei Ruto, no problem, wewe kula huko. Na sisi tunataka kusema hivi, 2027 sisi tutasimama na watu wenye wanatetea wananchi. Tuwezi chagua kiongozi mwenye yeye mwenyewe anapeleka tumbo yake huko na viongozi watu wanaumia. Hiyo haiwezekani. Hiyo michezo yenye kutumika tulikataa. Na mimi nataka niwaambie kama watu wa Western. Mimi ndo najua naendanga Western kwa sababu ni ujombani. Najua shida za watu wa Western wako nazo. Unapata Mluya wakati walio walikuwa wanafuatanga Raila. Walio wako wako united. Sasa hiyo Waluya wamepata mtu mwenye kuweka pamoja. Ukipata mtu kama Papa wa Roma, Papa wa Roma anaenda kutetea tumbo yake. Ukipata Mudavadi anaenda kutetea tumbo yake. Ukipata ule mzee wa Minyororo anaenda kutetea tumbo yake. Atwoli. Atwoli yeye kazi yake ni kuongeza tu bibi, kuongeza tu bibi. Lakini wacha nikuambie kitu moja, jaribu kwenda hata kwa fence ya Atwoli, atakuweka kwa cell. Sisi tunataka tuambie watu wa Western walikuwa wanadanganywa na chama ya ODM ati mwana ana bongo mumia, sijui mjukuu, sijui ana bongo mumia. Mambo ya mjukuu ndio hakuna. Kila mtu asimame kwa mlango yake, aweke watu wake pamoja, venye jiji natembea. Lakini sasa walio wote wamechanuka. Wale wa sasa wale walio kudanganywa watu wa 7 ati tuende tu. Saa hii ODM itatawala Nyanza, haitatawala Western. Waluya wamekuja kupata ODM inakuja inaleta inapata maminista hapo, lakini hao maminista kwa kinafanyia Waluya. Wewe unasema ati stima imevurutwa, imevurutwa kwa mahindi na mna manyumba. Manyumba hakuna, utavuruta kwa nyumba ya nyasi stima. Kama si yenyewe hakuna roundabout. Wewe tuambie nini? Maendeleo gani yenye tuko nayo Nyanza? Sisi tunataka kusema hivi, enda Siaya hakuna roundabout. Enda Bondo na enda Bondo, nuende Siaya.
Hiyo ni maendeleo.
Bondo iko na maendeleo kushinda Siaya. Na viongozi wenye tunaletewa, Mzee Raila Amolo Odinga anatuletea kwa viongozi. Uliza, uliza.
Member mwenye ako kwa floor maybe ajui kwa kuongelea. Oh, Siaya iko wapi? Na Bondo iko wapi? Ama Siaya ni kaunti nyingine tena, Siaya pia ni kaunti nyingine. Bondo ni nyingine, Siaya pia ni nyingine.
Bondo iko ndani ya Siaya.
Na mbona unasema si nini kuna
Lakini jina gani nasikikanga hiyo area? Si Siaya, Siaya County.
Malizia
Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kuambia hivi member, umeniuliza swali mzuri. Sisi kama watu wa Nyanza, sisi tunachaguanga viongozi wenye wanatetea chama, wanaabudu chama. Hatuchaguangi viongozi wenye wanatetea vijana.
Unapata hapa vijana wamefaitia ODM. Kijana hata mmoja mwenye ako kazi hakuna. Unataka kusema watu wamekaa kwa magunia wote, hakuna mwenye hajasoma. Hakuna mwenye anaweza hata kwenda kuunganisha hiyo waya ya stima.
Saa zingine hawataki.
Hakuna, si kazi. Wao watu wanapenda sisi ikifika 2027 tuende waendee maandamano, tuende waende kwa serikali nyingine. Na sisi 2027 kila mtu achukue mtoto wake aende naye maandamano. Hatutawaendea. Sisi tutakuwa tunaendea watu maandamano, mababa za watu wanaenda kukaa kwa manyama, sisi tunakaa kwa mboga. Hiyo tumekataa. 2027 tumeamua kiongozi mwenye anatetewa na hii na tutasimama naye. Na mimi nataka niambie Wamunyoro, simamia hapo na Ruto, kama wewe ni mwanaume, kuja ushike Wamunyoro. Wacha kushika hizi samaki zingine hizi, omena hizi. Juzi William Samoei ameenda kufungua pale nyumba. Amefungua hewa. Hata akitoka hivi anatuma maskari watoe watu. Atamwacha mtu mmoja. Bwana, sisi tutakubali vitu mnatufanyia hapa Kenya. Kama hizo nyumba mlitengea mabwenyenye, wachieni mabwenyenye wakae kwa hizo nyumba. Kama hizo ni nyumba za wananchi wenye wako chini, patieni wananchi. Sisi tunataka tuwaambie hivi. Wewe support government kama unajua inakusaidia. Mimi siwezi saidia, siwezi tetea William Samoei Ruto. Mimi hata kama William Samoei Ruto awekwe hapa, naweka hapa maiti, tafadhali mpigie maiti kura. Siwezi mpigia. Siwezi. Asanteni.
You've watched and listened to the video clip, ladies and gentlemen. I have observed two things here. The first one, as I keep on telling you, is that it will force Raila Odinga to either support William Ruto or to make his way out from UDA government. The second point, Raila Odinga is completing his legacy badly and is going to ruin his good legacy forever when we will now read the history of this gentleman. And this is something which I even told him 2017, sorry, not 2017, but 2022 and even 2024. I said it and I'm still repeating it in this year, 2025. But the fact remains that there is this political hatred maneuvering up from the Luo community. And they are seeing Raila Odinga as a man now who has done nothing for the years he has been in power. Even if he had brought some devolution, the CDF, and so many things in the government. The leaders who surround Raila Odinga are also leaders who are corrupt, they are incompetent, and never deliver, as I keep on telling you. And now, instead of concentrating and supporting Raila Odinga, it's like a political challenge to them. So the best medicine they decided to give out is that Raila Odinga is either step aside, come up with his own political best, or continue supporting William Ruto, but with them, they will never vote for William Ruto. So I am seeing a scenario where the Luo community are now grouping up or ganging up to go away with what we call Raila Ruto's broad-based government. They are planning to reject this movement even before we approach 2027 election. Why is this political bitterness rising up? Number one, it is because the disappointment the people of this nation have received. They have waited for even good roads to be launched. Their effort never bears any fruit. Good hospitals to be built. Their effort never bears any fruit. Free education is when it's turning worst. Illegal abduction, illegal arrest is when it is rising up and getting worse. So all these things, they were expecting Raila Odinga to come and fight for them, though no one was born to be in opposition. But the fact remains that they were expecting Raila Odinga to campaign for them, at least to defend them. And as I told you yesterday, that 2027 was going to be the year of Raila Odinga to become the head of state, because Kenyans had rallied and fully rallied behind him. And it was so unfortunate that the person whom he was competing with was a very cunning person, who is the current head of state, President William Ruto. And he knew it very well. And that is why he decided to work with Raila Odinga.
So working with Raila Odinga has also turned into chaos. The Luo community are now saying no. You have done nothing since you have been working in the government. Your leaders, the leaders who always surround you, follows you, many of them are incompetent. They vows never to vote for Raila Odinga. Admits to being chased away from the Luo community and demanding Raila Odinga to endorse another kingpin. That is what is now happening. Ladies and gentlemen, there's this scenario, this mentality which I'm seeing Nyanza people are now getting out from, that if it is ODM, it is ODM zone. So they might rally behind Rigathi Gachagua and targeting Rigathi Gachagua's new political party to be launched in Luo community. Let's wait and see how Raila Odinga and even William Ruto's allies might react over this video. I rest my case at this point and I wish you all the best. Tusiweke siasa kwa roho, tuwe na amani, tuwe na upendo, tuboreshe nchi na maisha itaendelea. Cha muhimu tuwe watulivu na tuheshimu Mungu. Yeye ndiyo mambo yote kwa kila jambo tunalolifanya. Kwa viongozi, tuache kunyanyasa wananchi. Let us stop making Kenyans to suffer, but come up with something essential which might make our life to be a better place to be, to be a better situation or point to be in this country. Ladies and gentlemen, bye-bye.